Yes, mjambo wa ndugu wapendwa, ambaye kabisa tuko wote pamoja kabisa, nikiwaletea bon message, good news kabisa, ambao tuko hapa kwenye Holly Kivu Pub. Nikwambie tu kama Holly Kivu Pub inaendelea kwa kabisa pamoja nawe kwa muda huu. Ni mimi wako Kolomboka, mwenyekiti mwenyewe, mfalme wa amani ama mfalme wa habari, ambaye kabisa nimekuwa hapa tano juu ya tano hapa kwenye Holly Kivu Pub, eh? Holly Kivu Pub, Holly Pub, niko hapa kabisa nikikwambia kama kila kitu kiko kinenda bien ku Holly Pub. Yani nikwambie kama hapa unapata information za kweli zenye hazina vumbi. Utaponda subscribe yako na ufanye share kwa watu wengi sana, ili kwamba sauti ya mkongomani ipate kupanda zaidi na ipate kusikilikana katika ulimwengu ambao tumekuwa ndani, sababu ni lazima kabisa mkongomani asikilikane mahali pote ambapo anapokuwa kabisa, tupate kusikia ni kitu gani kinachoendelea, ni kitu gani, message gani ya mzuri yenye niko nayo. Bazalendo wametangaza ushindi na sisi tumeendelea kutangaza ushindi. Nikwambie kama déploiement militaire ya wazashu watoto wa mama inaendelea kufanyika kabisa hapa mjini kabisa nchi yetu ya Congo. Nikwambie kama au Sud Kivu kabisa déploiement ngambo zote wazalendo wamefanya déploiement sana na FARDC imefanya déploiement sana pamoja na basoda ya Bujumbura nabo banafanya déploiement sana, na hapa kabisa huku ngambo za Walungu moto kwingine, na ngambo za Katana, Kavumu, Kabamba huku nako moto kwingine, na hata ngambo yote ine ni moto kwingine. Jana mu ville ya Bukavu kulilala kunalia masasi ya mingi sana, tena ya mingi kabisa, mpaka sasa hivi hatujajua masasi hii ilikuwa imepigiwa na nani, na mtu mmoja alipita na kufa. Donc balimpiga masasi Didier, balipiga masasi huyu kijana alikuwa anatoka kwa hospitali na amekutanana na hayo ajali ya Wagahoko ambao kabisa walikuwa wamepiga masasi ovyo ovyo mu ville ya Bukavu busiku. Leo mchana panique kubwa kabisa inaonekana kusin ya M23 ambao kabisa banaendelea kufanya kitu banaita panique, yani wao wenyewe wanaendelea kufaire panique batu kabisa moya ya ajabu sana. Donc banafanya batu banaanza kubaogopa mu niveau moya ya yulu sana. Donc ni kusema batu banaanza ogopa hata kutembea sababu baliona gisi kabisa banatetemeka, banatetemeka kabisa. Hata mimi niliona gisi banatetemeka kabisa. Donc ilikuwa ni tetema, tetema, tetema. Unaona, unasema huko mwanaume na mwanaume yaingia munyumba yako, ama haya kuingilia, njo unasemaka uko mwanaume, lakini niliona bote banatetemeka mpaka ambulance ambayo ilikuwa inabeba maiti ya Colonel Mutabazi ambayo alikufa na drone ikafanya accident huku ngambo ya Place Mulamba, ikafanya accident kabisa, sababu huyu colonel amekufa kwa ujinga wake. Yani unajua kuna vitu vingine ni ujinga kabisa, na inatuma unaweza ukafe kabisa kwa sababu ya ujinga wako.
Ujinga wako inaweza ikatumi kabisa wewe kufariki, sababu mtu mjinga ni sherti atoweke tu kabisa. Wakati mwingine ujinga inatuma mtu ana unaweza niuliza aba bagahoko banakufiaka nini huku kwetu, juu mamaiti zinakuwa mingi sana ingambo za Walungu. Nikwambie kama jana drone zilipiga kabisa mzuri sana. Acha kwanza mbele tuingie kwa hii habari mzuri ya Walungu, junjo habari kabisa yenye niko nayo topic kubwa ni kwambie gisi Walungu bilikuwa na nikwambie kwa sasa hivi mambo iko namna gani. Acha kwanza tutie message ya bazalendo tusikie kwanza banasema nini.
Jambo population yetu ya Wakongomani, tunawasalimu na tunawashukuru na tunawapenda sana. Tunawaonesha kama muda ya kugombolewa inafika, na mjue kama vita sio ya mtu, ni vita ya Bwana mwenye aliumbaka nchi na akatia mipaka na akatia sheria na akasema atakayevuka mpaka ya jirani yake afe na alainiwe.
Ndio. Alainiwe.
Ya maana tumewaomba nyewe watumishi wa Mungu wote mulalie kwa magoti. Tunajua kama muda yetu ya kugombolewa inafika, na adui hata toka ama hata wa kubeba habari Rwanda, mwenye angali mwerevu akutaniwa anatoka, sababu shie tuko gouvernement na gouvernement haishindwake.
Inafika.
AFC M23 iko sawa vile mtoto. Mtoto wakimwacha anasema banamuokopa, mtoto wakimupiga anasema banamuonea, mtoto kama baba anamwacha anawaza baba anamuokopa. Sasa gouvernement na jidétermine M23 sasa iingie mtere na gouvernement. Tangu saa hii tuko tayari, tunajua kama maeneo zetu zote kwenye adui iko kutagombolewa, na hatuna hata muda mrefu. Rendez-vous ilikuwa ya mingi ni desmen juma mbili, na balete nini na balete nini, bado wote ni mboleo ya nchi, sababu tuko na rais mwenye anapenda nchi. Rais wetu Tshisekedi Tshilombo ni mtu mwenye anapenda nchi, na shia watoto ya nchi tuko nyuma yake, tuko tayari kupiga na kugomboa. Asante.
Nawaza nyinyi wenyewe mmejisikilia, nyinyi wenyewe kabisa mumesikia jinsi gani watoto wa mama wametokota, eh? Yaani wamekwambia kama tuko na rais mwenye anapenda nchi yetu, na huyu rais hatuwezi kumtoka nyuma, c'est-à-dire que Tshilombo hatutamtoka nyuma, tutakuwa nyuma yake kila leo, sababu anaonesha patriotisme. Njo kitu ya kwanza shie tunayua ile. Weye kama unamkamata mwingine faso uko gahoko, ndakwambia ile ni kweli. Bagahoko tunjwa bana furaha na Tshilombo, lakini sisi tumejua, tunaona mambo ambayo Tshilombo amefanya kabisa, inatusaidia kuyua na kuelewa nchi ni nini. Nous sommes déterminés avec courage, objectif libération de Bukavu et Goma dans quelques jours. Chers compatriotes, nous avons besoin de votre soutien. Tuko na besoin ya soutien, tuko na besoin ya soutien yenu kabisa mu niveau yote kabisa. Plusieurs morts côté des rebelles à Walungu. Tulibambiaka kama tuko na vita tumbili ya Bukavu na ya Goma. Zingine fasi tutapitapita tu tuko na fagia. Mungu wangu we. Bagaoko banatobolewa macho, mina kwambia lisasi kabisa. Kwingine batoto ya mama walifanya kazi kabisa, mina kwambia ayayayayayayaya, bitu iko matata, bitumba bitumba bitumba. Nikwambie kama huku ngambo za Walungu kabisa, barebele banakufa bamingi sana kabisa. Iyi rebellion batajuta jua nini baliifanyaka, juu minona iko sa vile banaisha banamalizika, banaisha banamalizika. Dawa ya moto ni moto, dawa ya rebelle ni muzalendo. Nous avons perdu une téléphone portable. Bazalendo balipoteza. Ok, ile ni iko message privé, Siwezi nikaisome hapa, lakini nikwambie tu kama bitu biko mubaya sana tena sana tena sana, biko mubaya tena sana tena sana, eh? Donc ni kusema ni hatari kabisa, batoto ya mama. Chers compatriotes congolais, tu es en Europe, Afrique, Océan, Afrique du Sud, Asie, et tu es capable de soutenir les Wazalendo avec tes Motorola, avec de nourriture, avec des bâches, et tu es capable de enceindre sur terrain, descendre sur terrain pour visiter les Wazalendo sur les lignes des fronts. Tu es les bienvenus. Mutu wote mwenye iko na soutien ama iko na kitu ya kusapoti ya wazalendo, na kama unapenda kufika ku terrain kabisa, hakuna problème, utaona tu terrain iko wazi. Wewe ukitaka ukuye, mimi nakwambia kama bitu biko matata, bitu biko matata kabisa, eh? Ça tire partout à Walungu et masasi ewane masasi iko kabisa. Sud Kivu na Nord Kivu, nous sommes déterminés avec courage. Tusikie kwanza, sikia bitu gisi biko binanyoroshana huko, nasikia mambo gisi iko nanyoroshana huko. Donc ni kusema hakuna
Wanakimbia kabisa, wanakimbia.
Nawaza wewe mwenyewe uko nasikia ile banaita bitumba bitumba bitumba. Aha. Donc ni kusema kama uko Congolais partout kwenye huko, ni lazima ukuwe kabisa chonjo kwa kudonner message yako mzuri sana, na tunataka tutuambie kama huku ngambo ya Tubimbi ba Chinois balipigwa kabisa roquette, balipigwa na drone, bitu biko matata. Mapenzi, huyu ni ndugu Mapenzi ambaye ametia nje, amesema ya kwamba yeye iko déterminé kushuka Bukavu musiku kidogo yenye iko mbele, mupende musipende, ataingia Bukavu na atafanya kazi yake gisi inavyohitajika. Wazalendo sont déterminés en courage, avec courage pour la libération de Bukavu. Quelques jours, Bukavu mutaona, Bukavu mutasikia cha mtema kuni. Kama uko maele na unayo unatumikaka na bagaoko, tia mikono yulu, anza kulomba huruma mbele ya wakati juu ni danger. Sasa benye biko ciblé zaidi sana ba chef de quartier bote benye banayua kama bali tumika na adui, manake baanze jitayarisha. Territoire ya Kabare, masasi ilianza leo mu plantation ya mbayo fasi banaita kwa Gauthier, bazalendo na ba M23 balikuwa na pigana kabisa mu niveau ya yulu sana. Territoire de Walungu, frappe ya drone ilibabula leo Tongole, kule ngambo ya Tongole, mine ya Tubimbi, kule mine de Tubimbi Walungu, huku ngambo ya Walungu yenye M23 na Bachinois balikuwa na exploité. Ile ilikuwa ni mine yenye Bachinois na ba M23 balikuwa na exploité kule ngambo ya Tubimbi. Selon bilan provisoire yenye tulipata, au moins de 12 Chinois, 12 Chinois ilikata kamba kabisa direct na ba trop kulumia ba mingi, magari zilikuya hivi za mingi Bukavu ku général mwende muone. Mina kwambia ba Chinois balilumia, bengine balikufa. Mungu wangu we, batoto kidogo balidaedae. Mina kwambia ni hatari, tena ni hatari sana. Tungali tukule ngambo mu territoire ya Walungu.
Ku Institut Buruza njo ba M23 balionekana bamingi ma avant midi ya leo, njo préfet akarudisha banafunzi kumanyumba juu wasi wasi ilionekana kuwa mingi sana mu niveau ya Walungu. Donc ni kusema Walungu wasiwasi ilikuwa mingi sana na ilikuwa trop kabisa, wasiwasi ilikuwa ya mingi sana, na hapa kabisa nakwambia kama bitu biko matata. Hacha tutoki kwanza Walungu, lakini mbele tungali tukule Msiti Kivu, tungali Msiti Kivu, nikwambie kama Bukavu leo mu ville ya Bukavu maraba bitu ilikuwa nguvu, embouteillage ilikuwa mingi juu magari ya mamaiti zilikuwa zinatoka, zimwa zinaenda Cyangugu, zingine zinaenda ku general, ku hôpital général, zingine zinaenda mwile manyumba abo kule juu bazitraite à huis clos. Banapata cha mtema kuni. Donc embouteillage ilikuwa mingi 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 kwa siku ya leo, gari zilishindwa gisi ya kupita. Tunakuya hapa Goma, tunakuya hapa Goma sasa, hapa kwetu Goma, batypes benye balijipitisha sa ba patrouilleur na banavala tenue ya polisi na kisoda baliingiliana mu quartier Lac Vert, bakaiba hadi selon chef de quartier balisema banakuya mu couvre-feu ma 2 heures na njo kuiba. Mina kwambia ba M23 balifanya couvre-feu kule Lac Vert busiku, njo baliiba, balikia vala matenue ya polisi na matenue ya kisoda na baliiba kabisa mu niveau moya ya yulu sana, batu banalia Lac Vert ya danger. Route Goma Rutshuru iko déjà wazi après journée moya ya kutengeneza pont Nyahanga. Batu ya service tracteur bapiga na bale bapiga kufête, bale banapiga mafêtes kule, batraiteur ndio tunabaitaka batraiteur. Na nyie maire de la ville anabaita asiko na besoin yenu mwende mtoshe franga kule kuzile zenye banabapatiaka kumafêtes, njo yenye mnaenda onge. Donc il faut banaanza kwa na balipisha. Donc ni kusema kama banakupatiaka $100 kufête wala desa wala $1000, e bwane unaanza kuwa natosha ko 500 wala desa, ça dépend. Njo mbinyi banenda baambia. Donc hapa ni affaire pesa, makuta, lar, mbongo. Kama hauna franga hautumiki. Lubero leo 14h, ma 14h ya leo FARDC inapiga Viziolongo, groupe ya ADF yenye ilitapita Ntoyo Lubero, groupement Bapakombe, axe njia panda Manguredjipa, njo masasi lilia kabisa ewane ya grave. Si vile umoya njo alipata lisasi ya mukichwa na bengine bakapata maballes perdues za danger kabisa, na hapa kabisa ni hatari kabisa. Selon batu benye balikuwa na uliza juu ya habari ya Chivanga, musikie sasa après utafuti depuis juzi Sarambwe ama ba M23 ililance attaque mu parc ya Kahuzi Biega ku position za bazalendo, njo M23 balibapiga kabisa, bakabapiga ku avance kidogo, na depuis jana panique ziko naonekana mu groupement ya Bitale Bitale huku ngambo za unatendea ngambo za Bunyakiri kule kabisa. Mimi nakwambia panique iko mingi kabisa katika siku ya leo mwa ile maparties ya Chivanga na masasi inaendelea kabisa, ile maparties ya parc kabisa, parc de Kahuzi. Donc nikwambie kama attaque iko mu niveau yote yote yote, adui anachanganikiwa, adui anakosa maraba vya kufanya. Njo manake hapa si vya kusema, ni vya kunyamanza tu juu adui anapata kabisa, anapata cha mtemakuni, ili wanasemaka cha mtemakuni anapata kabisa. Combat intense Masisi, les patriotes ont réussi avec force et détermination de chasser les rebelles rwandais dans deux localités près de Mweso. Hapa karibu na Mweso kabisa banaendelea kupiga shenzi mzuri sana fasi banaita Kashanje na Nyaminika, Nyampinika. Huu ni hatari kabisa. Ni mimi wako Kolomboka, fanya subscribe yako, ponda kwa wingi kabisa, ili kwamba tupate kupata sauti na ufanye share kwa watu wengi, ili kwamba wapate kusikia habari.